Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Suala hapa limeulizwa ni nini ya hukumu mtu ambaye kwamba bado yuko hai na ana saumu ya miaka haipungui 30 au 40 au 50 adaiwa, hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni kulipa. Ikiwa aliacha bila sababu, hafai hata siku moja kufunga sunna, bali yeye lake ni kulipa zile siku, yani yeye ni afunge siku zote kwa kulipa zile siku mpaka zile siku ambazo zimekatazwa tu na sharia hatoweza kulipa, Idi mbili na zile siku tatu za ayamu tashriq ndo hafai kufunga, lakini siku zote lazima afunge ikiwa bado anao uwezo wa kufunga. Ikiwa ni mgonjwa ambaye kwamba wa kisharia ameambiwa na daktari ambaye anajua umuhimu wa kufunga kuwa yeye hastahiki kufunga, basi huyu atatoa katika kila siku, yani kila mwezi atatoa kilo 15 kwa kila mwezi, kwa maana atazipija 15 mara 60, 15 mara 50, 15 mara 30, mara 40, mara 20, ile miaka anayodaiwa. Ikiwa sio kwamba ni siku nyingi, yeye hafai kufunga kwa maradhi. Manake lao ingekuwa hadaiwi hii Ramadhani pia ingekuwa hafungi, yuwatoa kibaba, basi tungemwambia atoe kilo 15 kwa kila mwezi, kilo 15 kwa kila mwezi kwa mida ya ile miaka ambayo kwamba yeye adaiwa. Lakini ikiwa anaweza kufunga, huyo hafai licha kula, hata kufunga sunna hafai. Yeye akimaliza Ramadhani anakula siku ya Idi, siku ya pili anaanza kulipa Ramadhani, analipa siku zote, yeye mwaka mzima atafunga, ila ataacha zile siku ambazo zimekatazwa kufunga na sharia. Basi hiyo ndo hukumu. Huwezi ukamwambia mtu akufungie na wewe uko hai. Anaifungiwa ni ule alokufa, ama alokuwa hai hana nafasi ya kufungiwa. Swala la pili hapa liloulizwa, nini natulazimu sisi kuhusu kitabu chetu Qur'ani? Ni kukitukuza, ni kukiadhimisha, ni kukisoma, ni kukijua, ni kukuelewa, ni kukifahamu, ni kukitangaza. Ndio linalotakiwa kwetu sisi. Lengo na madhumuni tumeletewa Qur'ani, na Mwenyezi Mungu akatuambia walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'ani tumeisahilisha kuwa ni dhikri, yani ni kitu cha kuwedheka, ni kitu cha kueleweka. Je, wako wanaoeleweka na hiyo Qur'ani, wanaoifahamu hiyo Qur'ani? Ni muhimu kwa yule mwenye uwezo wa kuweza kuisoma na kufahamu, ni muhimu aisome. Kwa yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuifahamu, anao uwezo wa kutafuta mwenye kumfahamisha, ni muhimu atafute mwenye kumfahamisha. Lakini siseme mimi sasa sijui. Mbona mingine umejua, wajua namna kuwasha gas cooker, unajua kuwasha oven, unajua kuwasha sijui nini TV, na Qur'ani pia kuwa na hamu nayo, uweze uielewe, uweze uifahamu, uweze uijue. Na tuelewe watu siku za baridi utamwona mtu amevaa boshori, lile kofia lile la kichwani, ili kuzuia baridi kichwani isiingie, na mtu huvaa gloves ili kuzuia baridi mikononi isipenye, na mtu huvaa soksi ili kuipa joto miguu yake na moyo. Joto haupati joto wala hautulii ila kwa Qur'ani. Chakula cha moyo ni Qur'ani. Kwa hiyo ni muhimu tuitahidi kujua hichi kitabu tumeletewa sisi na kina maelezo muhimu sana. Kwa hiyo tujibidiishe kutaka kujua maelezo yaliyomo ndani ya Qur'ani. Naam, WhatsApp. Hapa kuna suala limeulizwa, je, mwanamke ni kweli mwanamke hafai kutoka nyumbani ikiwa mume wake amesafiri? Yaani ikiwa mume wake amesafiri, ni kweli mwanamke huwa hafai kutoka nyumbani kabisa?
Yategemea maagano baina ye na mume wake, amemwambia vipi? Akimwambia hufai kutoka, maana mume mathalan, mume amesafiri akamwambia mke wake usitoke, si radhi utoke, sikuruhusu utoke, huyu hafai kutoka, ila kama vile tulivyoelezea mchana, kwa dharura ambazo kwamba haihitaji kuomba ruhusa. Moto umeingia, ugonjwa umembana, lazima ende hospitali, kumeingia mafuriko, kumeingia ujambazi, kumeingia mnyama mbaya ndani ya nyumba, hapo itamlazimu atoke hata kama mume amemkataza. Lakini kutoka sijui kwenda kumtazama fulani, kutoka sijui kwenda kumtaazii fulani, kutoka sijui kwenda kumwangalia mgonjwa fulani, haya yote hatoruhusiwa. Wateni niwaelezee kitu kimoja. Kuna vitu viwili hivi si twashinda kutofautisha. Kuna kitu chaitwa dharura, kuna na kitu chaitwa haja. Dharura nini maana dharura? Dharura ni kitu kisipofanyika kitasababisha madhara. Haja hata usipofanya una haja kwenda kumtazia mtu, ni haja kwenda kumangalia mgonjwa, ni haja kwenda kuzika, ni haja kwenda kula upepo. Lakini usipokwenda kuzika hakuna matatizo yote. Usipokwenda kumwangalia mgonjwa, hata kama kumzika ni babako au mamako, haya yatoleta madhara. Lakini moto umeingia nyumbani, useme ukaenda na nyumba. Mafuriko yameingia, useme ukaenda na nyumba. Ujambazi, uadui, kumeingia nyoka ndani ya nyumba, kumeingia mdudu mbaya ndani ya nyumba, useme mume wangu amenikataza, afadhali anile. La, itasababisha madhara. Lakini sijui kuna harusi ya mtoto wangu, kuna harusi ya mamako, kuna harusi ya binti yako, kuna harusi ya ukhti yako, mume amekwambia usitoke, usitoke. Lakini mume wewe na mume wako mumekubaliana, akakwambia bwana, kukiwa na haja yoyote, sikiliza maelezo. Akikwambia kukiwa na dharura yote, dharura haina haja, akwambie huna chakula, lazima ende sokoni ukanunue, huna mtumishi, ni dharura, lazima ukatafute chakula. Maji hayatoki, umeme umekatiwa, huna wa kukufuatilia, lazima utoke. Lakini kuna mtu amekuja kutoka hija, amekuja kutoka umra, kuna harusi mahala hata jiranini, maadamu amekwambia usitoke, hili ni haja, hufai kutoka. Sasa haimaanishi mume akisafiri hufai kutoka, yamaanisha mume akiweko na mume akisafiri, yale maagano baina ya mume na mke ndo yanafaa kufuatwa. Kuna watu wameshawaambia wake zao, mimi sikukatazi kwenda utakapo, lakini popote ambako kwamba patamridhisha Mwenyezi Mungu nenda, na popote ambako kwamba hapamridhishi Mwenyezi Mungu usende sehemu kama hiyo. Bas khalas, ukenda kokote ambako Mungu hapamridhishi. Mfano manake kwa mfano utakuta wanawake, mimi mume wangu hakunikataza kwenda harusini, lakini aielewa hiyo harusi wenda wewe iko vipi? Mathalan mume wako amekwambia, wewe umemwambia mume wangu waniruhusu kwenda harusini, akakwambia yeye ajua maana harusi ni harusi wanawake, hakuna wanaume, hakuna mix, hawapokei kadi wanaume mlangoni. Yeye ajua ni harusi ya wanawake, mambo yote wanawake. Kumbe mlangoni utapambana na mwanamume mwenye kupokea kadi, ndani kuna wanaume wenye kupiga picha, ndani kuna madrone, ndani wanaume wasavu watu chakula. Mume hayajui hayo. Akasema mimi mume wangu hakunikataza, hakuyajua hayo. Mueleze mume wangu mimi naenda harusini, lakini mlangoni anayepokea kadi ni mwanamume, ndani wanaopiga picha ni wanaume, ndani wanaogawanya chakula ni wanaume, ma DJ ni wanaume, nyimbo ni chafu. Hapo kisha mume akwambia haina neno, we nenda tu, manake mimi ni mwanamume dayuthi, sina maana. Sawa. Lakini mume hajui pale wendapo, mume hajua kwamba harusi ni wanawake kwa wanawake, lazima umwelezee. Lakini ukatukua tu moja kwa moja, mimi siwezi kujua, kwani mimi nayajuaje?
Nilivaa shuga nikaenda harusini, la, lakini nawasikia wanielezeao, naambia ustadhi, lakini wewe wajua hizi harusi za siku hizi namna zifanyikazo, harusi za siku hizi kadhaa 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 kadhaa. Je, ni halali harusi kama hizi kwenda mtu? Taban, bila shaka utasema ni haramu. Ni haramu. Wanawake watoke majumbani hawakuvaa mabuibui, wapande matukutuku na wanaume ajinabia, ni haramu. Kwa hiyo saa ingine mume aweza kumruhusu mke, lakini kumbe hajui ile sehemu endao. Mume wangu, mke akwambie mume wangu, ruhusa mimi nitakwenda kumtembelea mama. Naam, ruhusa. Lakini kumbe akienda kumtembelea mama kule nyumbani kwa mamake, huja na wale mashemeji zake waliowaoa masista zake, na yeye akifika kule huvua buibui, huvua mtandio, akaketi nyele wazi. Ha, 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 ha. Hakuna ruhusa hiyo, hakuna ruhusa hiyo. Sasa ikiwa hajui hilo, lazima umuelezee, bwana, sisi tukiwa nyumbani hatuna mambo ya mitandio, hatuna mambo twakaa free free na mashemeji zetu, tukatia story usende. Sasa mueleze, kwa sababu yeye fikra yake anaojua nyinyi mkutana nyinyi wanawake tu, hakuna wanaume. Suala la pili, huyu aulizia, siku hizi watu kuna safari ya kwenda mbinguni, yani ya kwenda kwenye anga. Sasa hii safari kuna watu watachukua watu wawapeleke kule, au watakwenda wao kutembea huko juu. Wakifika wataswali kuekelea wapi? Bila shaka kompas ya kuelekea ya kuonesha kibla ni wapi. Manake hata swala yule Alkaba waweza ukaswali, haina neno kuwa wewe uko angani, haina neno. Hata ule msikiti wa Maka ile ukiswali sakafuni uko juu ya Alkaba, haina neno. Ukiswali sakafuni ule msikiti wa Maka waswali juu ya Alkaba, haina neno. Utaekelea Alkaba. Hata kule mbinguni waweza kuijua Alkaba iko wapi. Kompas itakuwa fanya kazi, itakuonesha Alkaba ni ipi. Si haba wewe umeswali. Kwa hiyo haimaanishi ukienda huko hakuna tena swala, la, utaswali na utaelekea Alkaba kama kawaida. Suala la tatu auliza, hawa mashia madhehebu yao ni gani? Wajinasibisha kusema wao wamfuata Sayyidina Ali bin Abi Talib, lakini ukisoma maelezo ya Sayyidina Ali na wao utayakuta mengi yatafautiana, mengi yatafautiana, na mengi yamekuja sio yale yalokuja kutokamana na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kwanza utamkuta Sayyidina Ali hakuwalani makhalifa, Sayyidina Ali hakupingana na makhalifa wenzake, yani hakumpinga Sayyidina Uthman, hakumpinga Sayyidina Umar, hakumpinga Sayyidina Abubakar. Wao ukiingia katika vitabu vyao, baadhi yao henda wakawatukana haswa hawa, na baadhi yao wana kitu wanaita takia, waogopa kusema wazi kwenye vitabu wameandika, lakini maelezo hawezi kueleza kwa sababu akieleza tu mtu akisimama hotuba yake ya Ijumaa akasema Abubakar ni dhalim, Umar ni dhalim, atatupwa. Aisha alizini, watu watamkataa. Sasa hubidi asiyazungumze masala kama haya, lakini kwenye itikadi yake hayatakidi kwamba hawa wamefanya makosa kama haya. Na mshia yoyote atakayekuwa na itikadi kwamba Sayyidina Abubakar ni wa motoni au Sayyidina Umar ni wa motoni au Sayyidatuna Aisha ni wa motoni au Sayyidatuna Hafsa ni wa motoni, huyu yeye ndo wa motoni, kwa sababu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia laqad radhiyallahu anhum wa radu anhum. Hawa Mwenyezi Mungu amewaambia fa'alima Allahu ma fi qulubihim fa'anzala sakinata alaihim, Mungu ameyajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Wewe Mungu amekwambia nini? Mungu hajakwambia lolote. Wewe watukana hawa, wewe wapinga hawa, hawa Mungu asema alijua ndani ya nyoyo yao kuna mambo gani, Fa anzala sakinata alaihim, Mungu akawateremshia upole. We Mungu amekuteremshia nini? Pengine laana ya kutukana watu. Kwa hiyo Shia ikiwa atatukana, huyu ni Shia hatari sana. Lakini Shia ikiwa mwenyewe yeye aona kufadhilisha kunena Sayyidina Ali ni bora kushinda Sayyidina Abubakar, hii haina tatizo. Sayyidina Ali ni bora kushinda Sayyidina Uthmani, hii haina tatizo. Lakini la kuwalani haswa hawa makhalifa, hii haifai. Lakini kufadhilisha tu kusema huyu ni bora kushinda huyu, haina tatizo, fadhilisha. Kusema Sayyidatuna Fatima ni bora kushinda Sayyidatuna Aisha na Sayyidatuna Hafsa, sawa. Lakini kuwalani ummahatil mu'minina, hii haifai, hii ni haijuzu kabisa. Vipi utawalani mama wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ina maana Mtume alikuwa hajui? Unajua, ukiwatukana na Aisha na ukamtukana na Hafsa ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo mashia wadai kujinasibisha kwa Sayyidina Ali, lakini yaliyoko kwa Sayyidina Ali na yaliyoko kwake maelezo ya Sayyidina Ali na maelezo yao shatana, yako mbali mbali. Ila tu hatuwezi kumwambia Shia we ni kafiri ila akifanya la ukafiri. Hatumkufurishi Shia ila akiwa ana itikadi ya ukafiri au akadhihirisha ukafiri. Kwa hiyo tutamwambia kwa kudhihirisha ukafiri amekuwa kafiri, lakini huwezi kumwambia kila mashia wote makafiri. La, hatuwezi kusema neno kama hilo. Madamu mtu yaswali, madamu mtu yasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hatuwezi kumuita kafiri. Tutamwambia tuna tofautiana katika baadhi ya mambo na wengine tutatofautiana mpaka katika mutakadati, mpaka itikadi zao. Kuna baadhi ya mashia, na jamanini, nikisema baadhi ya mashia sijajumuisha kwamba mashia wote, ni baadhi ya mashia wao hawasihi itikadi imani mpaka uamini kwamba na Sayyidina Ali ni waliyullah. Bila kusema hivyo, sisi kwetu ni ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hakuna kupiga shahada wa ashhadu anna Ali waliyullah, hakuna shahada hii. Lakini baadhi ya mashia, si mashia wote. Swala jingine huyu ameulizia asema mtu amekatika sehemu akatoka damu. Sasa sehemu kama ile akaenda akaiosha, akatawadha, akaosha, akatawadha. Baada ya kutawadha, yeye akaona amepafunga pale sehemu, akataka kuswali. Kabla ya kuswali akaona damu imetoka tena. Je, itamlazimu aoshe atawadhe tena? La, ni kuosha tu ile sehemu. Kutokwa na damu hakutangui udhu, ila ikiwa imetoka kwenye tupu. Lakini kwenye kiungo ambao si tupu, damu ikikutoka haitangui udhu, utaosha tu, utaosha ile sehemu urudi uswali, madamu imetoka kabla ya kuswali. Ama la, wewe umeosha hakuna damu, ukaingia kuswali ikatoka ndani ya swala, haina neno, haidhuru damu kama hiyo. Swala la tatu, swala jingine alouliza ni hukumu ya aya. Kuna aya katika Qur'ani tumesema zimenasikhiwa, kwamba aya ziko aina mbili, mansukhi ziko aina mbili, kuna mansukhu tilawa na hukman. Kuna na mansukhu hukman, tilawa iko, hukumu yake haiko. Mfano, kuna aya twazisoma, fattaqullaha ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati. Wanazuoni watuambia aya kama hii, yani muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, manake ni kumtii tu, haifai kuasi. Wanazuoni wengine wakatuambia hii imefutwa maana yake kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, muogopeni kwa uweza wako, ule uwezo wewe uwezao kumwogopa Mwenyezi Mungu, jitahidi umuogope. Naskhi maana yake ni kuondolewa hukumu ya kisharia iliyotangulia kwa dalili ya hukumu ya kisharia iliyokuja baada yake. Lazima mwanzo ile imetangulia, hii imekuja baadaye. Haiwezi aya ije mwanzo inasihi hukumu aya imekuja baadaye. Mwanzo lazima ije hii, kisha ile ya kuondosha hukumu hii, kuonesha kwamba hii hukumu yake haitumiki tena au hii haisomwi tena, imekuya aya nyingine. Na wanazuoni wana maelezo marefu katika mlango huu Ya masala ya naskhi. Na dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir. Na katika aya kama hizi zile tulizoelezea, naskhi hupatikana katika aya na naskhi pia hupatikana katika hadithi. Katika Qur'ani kama hiyo, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, hii imenasikhiwa kwa aya fattaqullaha mastata'tum. Na sampuli za naskhi katika Qur'ani kuna naskhul Qur'an bil Qur'an, na wamesema mfano yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnasi, wasema wanazuoni faqad nasakhatha ayatun innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Ni mlango mrefu sana na lengo na madhumuni ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima ni kukhafifishia kama ile ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, ilikuwa mtu hawe, yani wewe saa zote uketi na tasbihi, saa zote mtaje Mungu, hufai hata kunena, yani isiwe jambo lako lolote, hata mubaha, wewe ni ibada tu, ni ibada tu, ibada tu, ibada tu, huna hata mubaha. Mwenyezi Mungu kisha akaiteremsha aya ya ayyuhalladhina amanu kisha kateremka aya fattaqullaha mastata'tum wa ati'u, muogopeni kwa uwezo wenu. Inna, ndo Mtume swalla sallam akaibainisha kwamba inna Allaha la yamilu hatta tamallu, Mungu hachoki mpaka nyi mchoke. Kwa hiyo nkufanya sisi kwa kadri yetu, ni kufanya sisi kwa uwezo wetu. Na hunu ni mlango mrefu na wafahamika ukiingia katika kusoma ulumi alqurani, na labda ningekuwa nimepewa taarifa mapema ningeweza kupitia nikawaletea ile mifano kwa upana zaidi. Suala lingine hapa limeulizwa, je, yafaa kumpa sadaka mjane, mwanamke ambaye ni mjane na si Muislamu? Hata kama si mjane, sadaka, zaka ndo haifai kupewa asokuwa Muislamu, lakini sadaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fi kulli kabidin ratbin ajrun, kila chenye ini ambalo kwamba bado lina roho, yani kila roho iliyokuwa hai ukiipa sadaka utapata thawabu. Tofauti ni moja, kutoa sadaka kumpa aliyokuwa Muislamu anayehitaji na kutoa sadaka kumpa asokuwa Muislamu anayehitaji. Thawabu za kumpa Muislamu anayehitaji ni nyingi zaidi. Kumpa sadaka Muislamu hahitaji na kumpa sadaka asokuwa Muislamu ana mahitaji, lakini ukampa kwa nia hasa inshallah imlainishe asilimu, ina thawabu zaidi hii kumpa asokuwa Muislamu, kwa sababu hata katika zaka wanazuoni wa fiqihi ukisoma wakitafsiri ile walmuallafatu qulubihim, walmuallafatu qulubuhum, wale muallafatul qulubi, wale ambao kwamba zile nyoyo zao zalainishwa kuupenda Uislamu, wakasema mfano wa muallafa ni kiongozi ambaye si Muislamu, tutampa ikiwa kumpa kwake twatarajia wafuasi wake watasilimu. Angalia Waislamu wamempa mpaka padri wetu wamempa tende, mpaka pasta wetu wamempa zaka. Sisi twajua yeye hatosilimu, pengine yeye kule yuko kwa maslahi, lakini wale watakaokujua wafuasi wake waweza wakalainika wakasilimu. Twafaa kumpa hata zaka, sio sadaka tu. Je, ikiwa ule utakaye kumpa ni jirani yako, ni mtu mwajuana, ni mtu mwashirikiana, ni mtu muhitaji, ni mtu hautukani Uislamu, ni mtu haukejeli Uislamu, utapata thawabu. Sadaka lakini sio zaka.
Suala jingine hapa, mwanamke yuwapika akawa yuisikia ile testi ya chakula au ile harufu ya chakula ikampaka ikampaliza, isikia haina neno. Kuvuta harufu ya kitu haitangui saumu maadamu haingii chembe, si kama kupiga enhela, haa, ni harufu tu. Wewe umekaa ukasikia harufu ya nyama ya kangwa yanukia, hiyo haina neno. Au chakula chochote ambacho kwamba chapikwa kikakuvutia wewe mpaka ukasikia ule utamu wake ukawamiza mate, haina neno, hakitangui saumu. Labda tu hapa nirudie tena lile suala la kunasikhiwa. Kuna aya ziko twazisoma, lakini hukumu yake ni mansukh, yani hukumu yake haitumiki, na lengo, kwa sababu Mwenyezi Mungu, lengo iko ndani ya hiyo hiyo aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mathalan, alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Hii aya kama hii ni katika Suratul Anfal aya 63 imenusikhiwa hukumu yake, imenasikhi hii aya hii ni imenasikhi hukumu ya aya iliyotangulia ya 65 alipotuambia Mwenyezi Mungu, ya ayuhan nabiyyu haridhul mu'minina ala alqitali in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200. Mwanzo wa kuhimizwa jihadi ilikuwa lao watu wakuwa ni watu 20, ni lazima wapambane na watu 200, lazima, hafai kukimbia, hafai kuacha kupigana. Kisha kaonekana ni tabu, 20 kwa watu 200, yani kila mmoja apambane na watu watano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akamwambia, alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu 200. Watu 100 kwa 200, yani kila mmoja watu wawili wawili sawa. Mtu kupambana na watu wawili ni sawa, lakini mtu mmoja watu watano itakuwa shida. Sasa aya kama hii ya kutuambia wakiwa watu 100 ni lazima waweze wasiondoke, waweze kupambana na watu wa 200, imefuta hukumu ya ile aya ya nyuma yake iliyokuwa ikisema watu 20 ni lazima wasiondoke, wasikimbie vita maadamu watakao kupambana nao ni watu 200. Kisha Mwenyezi Mungu akaibadilisha. Kadhalika kuna aya ambayo kwamba imenasikhiwa tilawa ma bakail hukm, yani aya yenyewe haiko kama tulivyoelezea, haiko tena ile aya, na aya yenyewe kisha ikabakia hukumu ya ile aya, tamma naskhun bi khamsin ma'lumatin, yani masondo matano yalikuwa yakijulikana kwamba hayo ndo yaharamisha, imeondoshwa ile aya, aya haiko tena, lakini hukumu yake iko. Kwa hiyo kuna aya zasomwa, lakini hukumu ya ile aya, maelezo ya ile aya yamefutwa na maelezo ya aya nyingine. Kuna na aya hakuna, lakini maelezo yake yako, yani hukumu yake iko, ile hukumu ya ile aya, lakini aya yenyewe haisomwi. Na wanazuoni watuambia lengo na madhumuni ni kutunga masalihul ibadi, maslahi ya waja katika kunasikhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ima huja ni kwa kuwahafifishia au ni kuwaekea vikwazo. Sasa zamani alikuwa ni mambo ni sahali, lakini sasa ikawa ni vikwazo, au ni kutoka kwenye hukumu iliyokuwa nyepesi kuenda kwenye hukumu iliyokuwa ngumu, kama ile aya ya khamri tulioisoma. Manake mwanzo wake utaona ile aya ya khamri yasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia innamal khamru yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnasi, katika aya katika Suratul Baqara aya 219. Kisha ikaja aya sasa kuonesha vikwazo katika masala kama haya ya tembo, akatuambia innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Hakuna kukurubia kabisa. Sasa khalas khalas, hakuna nafasi.
Hakuna nafasi kuwekwa vikwazo, hakuna ndia yoyote sasa. Manake mwanzo utakuta ilikuja la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, kisha ikaja aya hiyo yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun, waambie kuna madhambi makubwa, lakini ni madhambi, lakini hatukwambiwa tujiepushe, endeleeni, lakini mwapata madhambi. Lakini kisha Mwenyezi Mungu akaleta vikwazo kuonesha sasa hakuna tena nafasi. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Ehe, tuishi nao vipi? Fajitanibuhu, sasa epukeni kabisa. Naam, tisona suala hapa limeulizwa, je, mtu yupata thawabu akimtaja Mwenyezi Mungu kwa moyoni peke yake bila kutaja kwa ulimi? Ikiwa ataweza hilo, atapata thawabu. Wajua ulimi husaidia moyo, na lengo si utaje ulimi, lengo ni ulimi uukumbushe moyo, au lengo ni moyo uweze kukubali kinachotajwa na ulimi, kwa sababu inna Allaha la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin. Mtume swalla sallam atuambia Mwenyezi Mungu hakubali dua kwa moyo uliokuwa umeghafilika. Wakati wa Nabii Musa alimuona mtu amuomba Mwenyezi Mungu na hulia. Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, humsikii huyu mja wako namna kuombavyo Mungu anavyokuomba dua, mbona humuitikia? Akamwambia, ya Musa, nitamuitikia vipi na yeye huniomba mimi na moyo wake uko kwenye mbuzi, hufikiria mbuzi wake. Sasa lengo ni kumtaja Mola wako kwa moyo wako, ule ulimi udhihirishe kile kilioko ndani ya moyo. Sasa ikiwa wewe utamtaja utaleta dhikri kwa moyo, na ikiwa ni kweli utataja kwa moyo, hilo ndo makusudio ya dhikri. Sasa ule ulimi ni kusaidia au ni kudhihirisha kilio kitajwacho moyoni. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa katika dua yake asema, Allahumma inni a'udhu bika min amalin la yurfa wa qalbin la yakhsha, moyo ambao haunyenyekei. Yani mdomo tu ndo wasema subhanallah subhanallah, lakini moyo hali nyingine. Na ndio wanazuoni wakatuambia afadhali moyo uwe msikitini mwili uwe sokoni kuliko moyo uwe sokoni na mwili msikitini. Yani ni afadhali ukae msikitini, afadhali uwe nyumbani utamani watamani ungekuwa darasani kuliko uwe darasani alafu huku watamani ungekuwa nyumbani, haina faida. Sasa wewe hivi sasa uko kwenye darasa wasikiliza, lakini moyo wako uko kwenye kupika, moyo wako uko kwenye kipindi, moyo wako uko kwenye mastori, moyo wako uko kwenye biashara, moyo wako uko dukani, moyo wako uko katika kazi zako. Si tupe moyo, mwili peleka huko. Kwa hiyo lengo ni kutaja. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum, wale walioamini, kisha sikuamini tu, na nyoyo zao tatma'innu qulubuhum, nyoyo zatulia kwa kitu gani? Bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Yani haihuwezi wewe kutulia kwa dhikri ila wewe dhikri ile waitaja ndani ya moyo. Kisha ndo akasema ala bidhikrillahi, jua wewe ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna njia nyingine, hakuna. Usisikie kitu ambacho kwamba chaweza kukupa utulivu, peace of mind, ila dhikrullah. Hakuna kitu kingine, never ever forever, kwamba waweza kupata kitu chaweza kukupa utulivu isokuwa dhikrullah. Suala jingine ameuliza, je, Mungu aweza kuonekana katika usingizi? Si muhali hilo, kwa sababu hawezi kuota mwenye kuota ila atake yeye mwenye kuotesha. Tuelewe, mwenye kuotesha ni Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti kuniuliza, je, huko mtu amemwona Mwenyezi Mungu? Usiniulize hilo. Lakini je, Mungu aweza kuonekana kwenye usingizi? Si muhali. Siwezi kukwambia haiwezekani, kwa sababu hata kile ukionacho wewe usingizini hukukipanga wewe kukiona, ni yeye Mwenyezi Mungu amekuotesha na ndio ukaona.
Hakuna dhambi mbaya kama kudai umeota na wewe hukuota, kwa sababu hakuna anayeota huoteshwa. Unapodai nimeota kitu fulani na wewe hukuota, ujue umemsingizia Mungu. Urongo mbaya ni kuzua ndoto. Ndo hakuna urongo mbaya zaidi ya ndoto. Yaani hakuna urongo mbaya utakao kuusema kama wewe kusema umeota na wewe mwenyewe kumbe hujaota. Kwa sababu gani? Hakuna anayeota yeye. Mtu huoteshwa na anayeotesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pale unaposema nimeota, maelezo yale maana yake Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuona jambo fulani. Sasa si muhali kwamba Mwenyezi Mungu aweza akakuotesha ukamuona yeye. Utamuona vipi? Utamuona atakavyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu suala auliza ni ipi dhambi ya mtu kuzaa nje ya ndoa? Ni dhambi mbaya. Umemdhulumu ule mtoto nasaba, umemdhulumu ule mtoto wazazi, mzazi wa kiume. Ni dhambi ambayo ni mbovu sana, lakini haimaanishi ikiwa dhambi ni mbovu, ukirudi kwa Mola wako kisawasawa, Mungu hatokukutakabalia, Mungu hatokusamehe. La, maadamu wewe umejuta kwa lile ulilofanya, umesikitika kwa lile ulilofanya, rudi kwa Mola wako, mlilie, lete istighfari, toa sadaka, kithirisha kuleta maghfira, kithirisha kumswalia Mtume, na Mwenyezi Mungu atakusamehe kosa kama hilo. Lakini haimaanishi kwamba hafai kuswaliwa, la. Sisi hata mtu maadamu sitwajua hajafanya jambo la kutoka katika Uislamu, hata afanye dhambi gani, si tutamswalia. Haimaanishi tukimswalia asi kwamba khalas ulishaghufuruliwa dhambi. Sisi twaswali kwamba ni jukumu letu kumswalia. Kusamehe ni jukumu la Mungu, si kazi yake, na tutamwombea dua ile ile, e Mola msamehe, e Mola mfutie dhambi zake, e Mola mbadilishie kaburi lake ulifanyie raudhu min riyadhil janna, e Mola mtie peponi bila hisabu. Lakini kukubali ni yeye, na Mwenyezi Mungu hajatukataza kumuombea Mungu mwenye maasi. Ametuambia tusiwaombee Mungu wale ambao kwamba twajua hawa si Waislamu, hao hawafai kuombewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kutakiwa toba. Kwa hiyo ataswaliwa kama kawaida. Huyo auliza suala, je, mtu aweza kuwa ni kipenzi cha Mungu kabisa tena sana na ni rahisi sana? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika hadithi atuambia, hadithi al-Qudsi, man ada li waliyan, mwenye kuniudhia wali wangu, faqad adhantuhu bilharbi, nimemtangazia yeye vita. Huyu mtu mwenye kumuudhi ule wali, wali ni upi? Akaelezea katika hii hadithi. Hadithi yenyewe ikaendelea ikasema, wama takarraba ilayya abdi, hajajikurubisha kwangu mimi mja kwa kufanya kile nikipendacho kama kutekeleza faradhi. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu apenda kwa mja wake kama kumuona kila ina faradhi iweifanya. Kisha akasema, wala yazalu abdi yatakarabu ilayya binawafil, hatoacha mja anajikurubisha kwangu mimi kwa kufanya sunna sunna, hata uhibba, mpaka mimi nampenda. Ukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu, mwanzo fanya faradhi, pili usidharau sunna. Sunna yoyote ya Mtume usidharau. Ukiwa wewe hudharau sunna za Mtume, Mwenyezi Mungu asema mimi humpenda. Sio huyo mtu atakuwa amenipenda, mimi nampenda. Kisha akaeleza natija ya kupendwa na Mungu, fa idha ahbabtuhu, nikimpenda, kuntu sam'ahu, mimi ndo huwa sikio lake, yani sikio la Mungu, yani wewe husikii ila kipendacho Mungu. Jito lako ni la Mungu, hutazami ila apendacho Mungu. Mkono wako hushiki ila na kugusa ila apendacho Mungu. Guu lako halitembei ila kwenda katika mambo ya Mungu. Ukijiona wewe hutazami ila mambo ya Mungu, husikilizi ila mambo ya Mungu, huyasemi ila mambo ya Mungu, hushiki ila mambo ya Mungu, huyaendei ila mambo ya Mungu, jua wewe ni kipenzi cha Mungu. Na katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi nyingine iliyokuwa hadithi al-Qudsi, atuambia ya ibna Adam la takhafanna min dhu sultan, usiogope mwenye ufalume wote. Fa inna sultani baqiya, ufalume wangu utabakia. La wa sultani la yanfadhu abada, ufalume wangu haumaliziki kabisa. Ya ibna Adam la takhsha min dhiqi rizqi wa khazaini mal'ana, usiogope uchache wa riziki, mimi store yangu imejaa. Ya ibna Adam la tatlub ghairi wa ana lak, usimtake mwingine na mimi ndio wako. Usiende kutaka kitu kwa mwingine na mimi ndio wako. Itlubni tajidni, ukinitaka mimi utanipata. Wa in futani futtak, na ukinikosa mimi khalas, na mimi nimekukosa wewe. Wafataka alkhair kathir kullu, na kheri zote umezikosa wewe. Ukitaka kheri zote mpate Mungu, na Mungu kumpata ni vipi? Ni kumtaka. Na kumtaka ni vipi? Ni kuyataka mambo yake. Ya ibna Adam khalaqtuka lilibada fala talab, mimi nimekuumba wewe ufanye ibada usicheze. Achana na machezo, mimi nimekuumba wewe kwa ibada usicheze. Waqasamtuka laka rizqak fala tatab, nimekusha kugawanyia riziki yako usijisumbue. Khalas, riziki ishaikuandikia, usiwe na haja ya kujisumbua. Fa in anta radhita bima qasamtuhu laka, ukiridhia kile nilokugawanyia, arahta qalbaka, utaistarehesha roho yako. Na usiporidhia kile nilokugawanyia mimi, utataabika na kuapia wa izzati, na kwa utukufu wangu, wa jalali, na utisho wangu, la usallitanna alaika dunia, nitaisaliti dunia kwako wewe. Tarkudhu fiha rakdha alwuhushi fil bariya, utakuwa wakimbia ndani ya dunia wewe, huna makini, huna waswaa, huna utulivu, kama namna hayawani wanavyopelekana mbio. Wewe ni mbio tu, hujulikani utakacho, hujulikani utafutacho. Thumma la yakunu laka minha illa ma qasamtu lak, na hutopata ile kile kile nilokuandikia wewe. Wakimbia watafuta nini? Na lau ungekaa ungekipata kile kile ulioandikiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia mwanadamu, ya ibna Adam khalaqtu samawati sab'i wal ardi sab'i wa lam a'ya bi khalqihinna, mimi niliumba mbingu saba nikaumba ardhi saba, wala sikuchoka katika kuziumba. Afayuini, je itanichokesha mimi? Raghifun aishin asuquhu laka bila taab, mimi nimeumba mbingu na ardhi na sikuchoka. Je, nitachoka na kipande cha mkate kukuletea wewe? Ikiwa kuumba mbingu na kukuletea mkate kazi kubwa, wewe mwenyewe kwa mtazamo wako kama binadamu ni ipi? Haikunichokesha kazi ya kuumba mbingu na ardhi, itanichokesha kazi ya kunini? Kazi ya kukuletea wewe chakula. Innani lam ansa man asani, mimi anayeniasi mimi simsahau. Fa kaifa man ata'ani, vipi yule anayenitii? Ikiwa aloniasi mimi simsahau, je anaonitii? Wa ana rabbun rahimun wa ala kulli shay'in qadir. Ya ibna Adam, e mwanadamu, la tasalni rizqa alghad, usiniulize kesho nitakula nini. Kama mimi sijakuuliza kesho utafanya ibada gani, mimi sijakwambia, sijakuuliza kesho utafanya ibada gani, na wewe usiniulizie kesho, niachie mwenyewe. Sasa hapa ndipo mpatakapo kwenye hadithi yote hini, ana laka muhib, mimi nakupenda, mimi wewe nakupenda sana. Fabihaqi alaika, kwa haki yangu nilionayo juu yako wewe, kulli muhibban, hebu kuwa na wewe ni mpenzi wangu. Mungu ataka sisi tuwe wapenzi wake. Subhanallah, haihitaji nini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye kitambo ajipendekeza kwetu sisi na anatuomba na sisi tuwe wapenzi wake. Subhanallah, vipi tutakuwa wapenzi wa Mungu? Kuyashika kila anayoyapenda Mwenyezi Mungu, kuyatukia kila asoyapenda, na katika kitu anachokichukia ni kuwadharau waja wake, ni kuwa na kiburi na waja wake, ni kuwanyanyasa waja wake, ni kuwatesa waja wake, na katika kitu akipendacho ni kuwasaidia waja wake.
Ni kuwaondoshea dhiki waja wake, ni kuwakurubisha waja wake kwake yeye. Ukitaka upendwe na Mungu haraka, basi wapendekeze waja Mungu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahabbu libadi ilayya man habbaba ilayya ibadi, waja ni wapendao kwangu mimi, Mwenyezi Mungu asema ni yule mja ambaye anawapendekeza waja wanipende mimi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka watu wampende ili na yeye, kwa sababu yeye awapenda. Kwa hiyo wewe ukitaka kupendwa na Mungu, wapendekeze familia yako wampende Mungu, wapendekeze watoto wako wampende Mungu, wapendekeze majirani wako wampende Mungu, na Mungu atakupenda wewe zaidi. Kisha hapa auliza swala, ni amali gani ambazo kwamba matendo gani ukiyafanya yabatilisha amali zako? Katika ria hubatilisha. Kubatilisha nini? Kwamba ibada ulizofanya zote za wahabaa manthura. Kadhalika kudharau sharia, kudharau Qur'ani, kudharau swala, kudharau dini, kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpigia kelele Mtume sallallahu alaihi wasallam, kudharau sunna zake, hizi zote hupomosha amali zako. Usidharau kitu, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika jambo jema kitu chochote. Ni hatari kudharau mambo mema, yataka tuyatukuze. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Ukiyatukuza mambo ambayo kwamba yametukuzwa katika sharia, ni alama kuwa wewe una ucha Mungu, ni alama kuwa wewe ni Muislamu wa kisawasawa. Na maana ya kinyume, ukidharau ni maana wewe si Muislamu wa kisawasawa, na kuna hatari ya kupomoshwa amali zako na kuangushwa zile amali zako. Swala jingine asema, je, yafaa kulea njiwa katika Uislamu? Katika Uislamu haikukatazwa kumlea hayawani yoyote, bora usimkoseshe uhuru wa ule hayawani. Na hapa ndo utakuta masala baadhi ya wanazuoni wamekhtalifiana kuhusu kasuku. Je, aona raha kumweka kwenye lile tundu au aona raha akiwa mwituni? Ikiwa wanaokuwa na uhodari wa elimu ya hayawani aona kama kumnyanyasa yule kasuku kumweka kwenye tundu, itabidi atolewe. Lakini hatujakatazwa kulea kama ndiwa ni hayawani ni alifun, hayawani ambaye kwamba ana tabia kumzoea mtu, pengine kupata chakula ntabu, ukimlea wewe atapata chakula kwa haraka. Pengine kupata chakula ni dhiki kwako wewe, itakuwa anapata chakula kizuri zaidi na sehemu nzuri zaidi, atapata kuzaa kwa uzuri zaidi, haina makosa. Lakini haina ishara ya kuwa kulea njiwa faida yake ni kadhaa. Wako wanazuoni husema njiwa huleta baraka kwa sababu ni hayawani mmoja alomhami Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haikuthubutu katika hadithi kwamba tumeambiwa tuwalee njiwa, ila ni ruhusa, si makosa ikiwa utakuwa utawalea kwa kuwapa haki yake wale hayawani, yani hutowanyanyasa, hutomdhiki, hutomdhalilisha, haina tatizo. Asema nini hukumu ya kumpa hayawani dawa za family plan, mathalan paka ukampa kwa sababu asizae tena? Kwani akizaa atakuletea wewe tatizo gani? Wewe hutaki kuzaa na hutaki pia hayawani wazae. Salala, nyoka wawate wasizae kwa sababu ni madhara, ni hatari. Paka na hatari gani? Ukiwakataza paka kuzaa, panya watazaliwa zaidi. Haifai ila ikiwa amekutwa na maradhi ule paka, maradhi kama haya akipata mimba yaweza kuleta madhara, lakini tu hutaki tena watoto wengine ukamfanyia family plan, ukaenda kumfanyia operation kumfunga uzao, ni haramu, haifai. Mwenyewe kitu Mwenyezi Mungu amekijalia kizae, ila paka ule ni kipofu, paka yule hawezi tena kutembea, paka yule amevunjika miguu, hapo ni kumkhafifishia sawa, lakini paka mwenyewe aweza, yani tumkinu laha an tarkudha, yaweza kwa ule hira au yaweza kwa ule bis aweze kukimbia, kufukuza mnyama huyu, kumkimbilisha huyu, wamwate azae, haifai kumkataza kuzaa. Awaleza ataka kujua imani na tumanina katika Qur'ani. Hii ni natija ya imani. Ukiwa na imani kisawasawa, lazima dalili yake ni kuwa wewe utatulia katika ile imani. Lakini ikiwa bado mara mara wengi wana shaka, ni kwamba bado hujapata Tumanina ndani ya ile imani yako. Na hakuna kitu muhimu ukiwa na imani, imani kama ile ikite, ithibiti, isiwe na shaka yoyote yenye kuitingisa. Jambo lolote la usawa waliona ni sawa, jambo lolote la baya huna shaka nalo, waliona ni baya. Asema ni vipi utakuwa karibu na Qur'ani ukijua umuhimu wa Qur'ani, ukionja ladha ya Qur'ani, ukijua ni maneno ya nani. Unajua, tunataka tuelewe Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuyasoma yale maneno ya Mwenyezi Mungu mpaka kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu. Sasa we huoni kwamba unaposoma Qur'ani Mungu amekuruhusu uyasome maneno yake? Wewe wajua uyasoma maneno ya nani? Sasa kawaida mwanadamu hawezi kushikilia kipindi ila kikijua ladha yake. Kizuri kipindi hichi. Hawezi kushikilia chakula ila kikiona testi yake. Hawezi kushikilia nguo ila akiona uzuri wake. Hawezi kushikilia kazi ila akiona faida yake. Na wewe ukijiona huishikilii Qur'ani, ujue kwamba una upungufu, hujajua testi yake. Tafuta. Sasa ni vipi? Ni kwa kujikalifisha. Soma, sikiliza, soma, sikiliza, soma, mpaka itakuwa wewe huwezi kulala, huwezi kula, huwezi kuamka, huwezi kwenda, huwezi kurudi ila kwa kusikiliza Qur'ani. Na ukiwa mtu wa Qur'ani, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatuh, watu wa Qur'ani ni watu wa Mungu wale special. Si utasikia hawa ni katika cabinet ya president, basi haifai hata kupigwa mfano hono, lakini walillahi almathalul ala, wale waloshikamana na Qur'ani, wale wanaoipenda Qur'ani, wale wanaoitukuza Qur'ani, wale wanaoheshimu Qur'ani, wale wanaoienzi Qur'ani ni watu special wa Mwenyezi Mungu. Sio yote anaipenda Qur'ani ila wawe wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala la mwisho hapa atuambia ma maana taqwallah. Sayyidina Ali bin Abi Talib alizungumza maana ucha Mungu, akasema al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzil, na kufanya matendo yako yote kwa namna ilivyoshuka Qur'ani. Qur'ani yasema jambo fulani tufanye, tufanye. Hadithi yasema jambo fulani tufanye, tufanye. Qur'ani yasema jambo fulani tusilifanye, tusisengenye, tusisengenye, tusigombane, tusigombane, tusikatane, tusikatane, tusidhulumiane. Wal amalu bitanzil. Na jambo la tatu, wal istidadu liyaumi rahil, na kujiandalia siku ya kesho kiyama. Umejiandalia vipi? Si kwa kununua sanda, kwa amali njema, kwa kujifutia madhambi, kwa amali njema, kwa kuleta, kwa kuzifanya zile amali njema kwa wingi na kuleta istighfari, kufuta yale madhambi tuliyofuata. Kwa hiyo al-amalu al-khawfu min al-jalili, hii taarifa Sayyidina Ali ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, wal amalu bitanzili, na kufanya matendo yetu yote, maneno yetu yawe ni kufanya kwa mujibu. Hatuzungumzi la Qur'ani liloturuhusu, hatutazami la Qur'ani liloturuhusu, hatusikilizi la Qur'ani liloturuhusu, hatufanyi la Qur'ani liloturuhusu, na kukataa na tuepuke kila Qur'ani lilotuamrisha tuwe mbali nalo. Jambo la tatu, wal istidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka, siku ya kwenda zetu akhera. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.